Napokwenda kuzungumza hapa mbele yenu, mnanitambua kama kijana mchapakazi, kijana aliyethubutu na yeye akatoboa. Kwa hiyo kama nimethubutu na nikatoboa, sina sababu ya kuwa au sina budi ya kuwa role model wa wengine. Ndugu zangu, naomba kwanza tumtambue kijana. Kijana kwa tafasiri ya kawaida ambayo wote mnaweza kunielewa, kijana ni mtu mwenye nguvu. Kijana ni mtu, hebu vijana wapunge mkono. Vijana oye! Taifa lolote ambalo litakosa vijana, hilo litakuwa ni taifa dhaifu, taifa lisilokuwa na nguvu. Kwa sababu vijana wanatambuliwa kama watu wenye nguvu. Na ndiyo maana katika kuandikisha kwenye majeshi yetu hatuwapeleki wazee jeshini. Tunawapeleka vijana kwa sababu tunatambua vijana ni mtu mwenye nguvu. Kwa hiyo kama ni mtu mwenye nguvu ndiye anaweza kukabiliana na changamoto na vishindo akaweza kuvishinda. Na kijana umri wake anatambuliwa kuanzia umri wa miaka 15, 40, mwisho 45. Ukishamaliza ukaingia kwenye umri wa miaka 46, zile nguvu zinakuwa zimeanza kupungua. Lakini kuanzia umri wa miaka 45 kushuka mpaka 15, wewe ni kijana mwenye nguvu. Kijana ambaye anaweza kuthubutu na akawa na uwezo mkubwa wa kuweza kutekeleza mambo na yakaenda. Nazungumza na vijana wenzangu. Kwa kuwa nazungumza na vijana wenzangu, ninaomba muelewe uwezo wa vijana. Kwa nini tunahitaji kufanya kazi na vijana? Kwa nini nguvu yenu inahitajika katika taifa hili? Kijana ndiye mwenye uwezo wa kufikiri vizuri, maana bado ana nguvu. Lakini kijana ndiye mwenye uwezo wa nguvu kubwa ya ushawishi. Na ndio maana tunaona TK Movement mmeweza kujenga mtandao nchi nzima, ni kwa sababu asilimia 99 ya wanachama ni vijana. Vijana wanaweza kufanya maamuzi ya haraka katika utendaji. Ndio maana tunaona TK Movement imeweza kuunganisha vijana katika taifa hili kuanzia ngazi ya kitaifa hadi ngazi ya kitongoji. Hapo vipi? Ni kwa sababu wana nguvu. Sasa ndugu zangu, wakati nazungumza haya, najua wapo wengine wanapenda kuyasoma maneno ya Mungu. Mkiondoka hapa, nye vijana mkasome ile Isaya 60 na mstari wa kwanza. Unasema, inuka na uangaze, kwa maana nuru imefanya nini? Imekuijia. Inuka ufanye nini? Wewe kama kijana, tunatamani katika taifa hili uonekane kuwa nuru. Tunatamani katika taifa hili uwe mwanga. Ni wakati wako sasa wa kuinuka ukazifanye kazi kikamilifu kwa ajili ya maslahi ya taifa la Tanzania. Laiti kama Mwalimu Nyerere angeweza kulala akasinzia, leo tusingekuwa na taifa linaloitwa Tanzania. Leo tusingekuwa na uhuru wa Tanganyika. Leo tusingekuwa na uhuru wa Zanzibar. Maana alikuwepo kijana mwenye nguvu, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye hivi leo tumesimama kwenye ardhi hii aliyozaliwa na akaweza kuwa mtetezi na mzalendo wa kweli katika kulikomboa taifa la Tanzania. Mpigieni makofi. Ndugu zangu, tunahitaji vijana wawe na uwezo mkubwa, lakini uwezo huu hauji tu. Msifikiri uwezo unakuja tu. Kuna mambo ya msingi ya kuzingatia.